Habari za wakati huu mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Vastly TV. Ni matumaini yangu mzima wa afya. Karibu. Leo tuko ndani ya Tasty Food and Drinks Restaurant na tupo ndani ya tukio la Beauty Pendo Salon Dinner Party. Tutakuwa na wageni tofauti tofauti na leo ndani ya red carpet tutakuwa na mahojiano na watu mbalimbali ambao watakuwa hapa. Karibuni ndani ya Vastly TV, muendelee kutufuatilia. Asante. Na katika usiku wetu wa leo tumefanikiwa kuwa na mama yetu hapa. Karibu, unaitwa nani?
Naitwa Somo Farha.
Asante, karibu sana. Na nini kimekuvutia katika kuhudhuria katika usiku wetu wa leo?
Nimevutiwa kwa sababu binti ambaye anafanya shughuli yake na sherehe yake ni mtoto wangu. Pia ni mfanyabiashara mzuri. Kwa hiyo nitafurahi kuona wafanyabiashara watabadilishana mawazo, lakini pia na kuweza kujuana ndio kitu kizuri zaidi.
Okay, na nini unatarajia zaidi katika usiku wa leo?
Kufahamiana na watu wengine wengi na kubadilishana namba na mawazo na kila kitu.
Ndio. Asante, karibu sana.
Asante sana.
Na usiku wetu wa leo tunaye mama yetu amependeza sana. Mama karibu.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Lydia.
Mama umependeza, umevalishwa na nani?
Nimevalishwa na Pendo.
Jamani, umekuja peke yako?
Nimekuja peke yangu.
Nini kimekuvutia katika kuhudhuria pati yetu ya leo?
Cha kwanza ni katika kutengeneza connection, maana yake hii party ni Pendo Beauty Dinner party, lakini pia kuna wafanyabiashara mbalimbali. Kwa hiyo naamini kupitia kuja kwangu hapa kutanifanya mimi nipate connection. Yes.
Matarajio yako makubwa katika usiku wa leo ni nini zaidi?
Ni kupata connection, kupata watu wapya pia, lakini pia kurefresh.
Karibu sana.
Asante sana.
Haya, karibu pia Vastly TV.
Amina, asante.
Haya.
Haya.
Tunaye gentleman mwingine hapa usiku wetu wa leo. Karibu.
Asante.
Unajulikana kama?
Mimi naitwa Obi.
Karibu Obi.
Asante.
Umependeza sana. Umevalishwa na nani?
Actually nime nani MC Mshana. Anaitwa Noel Suti.
Okay.
Yeah.
Umependeza sana. Hongera kwake na kwako.
Okay, thank you so much. Asante.
Usiku wa leo nini unatarajia zaidi katika pati yetu?
Okay, katika party yenu siku ya leo natarajia sana kupata elimu.
Ndio.
Yes, na kupata connection mpya kwa sababu it's all about education na mambo ya connection mpya, so I'm expecting more kupata elimu.
Okay, wewe ni sponsor, ni mgeni wa kawaida?
Mimi ni life coach, nitakuwa na machache ya kuzungumza ya kufundisha watu concerning mambo ya biashara.
Oh.
Yes.
Sawa, kwa hiyo ni wewe ni miongoni mwa business coach wa leo.
Yes.
Karibu sana.
Asante sana.
Tunategemea mengi kutoka kwako.
Asante.
Karibu sana usiku wa leo.
Okay.
Wow, gentleman mwingine anakuja huyu hapa. Karibu sana. Karibu sana.
Asante, mambo.
Poa, umependeza.
You look good, umependeza pia.
Asante, asante.
Yeah.
Umependeza sana nawe.
Asante sana.
Amekuvalisha nani?
Aliyenivalisha anaitwa Kazi Kubwa, ni mmoja wa mafundi wazuri sana Morogoro. Kama unavyoweza kuniona, nimeng'aa na watu wategemea kitu kizuri sana.
Suti imekaa mahala pake.
Yes.
Hongera.
Asante.
Unategemea nini usiku wetu wa leo?
Of course mimi kama MC leo nimewaandalia mambo mazuri sana wageni walikwa pamoja na watu wote ambao wananitazama muda huu, kwa sababu kuna vitu vingi nimeviandaa ili watu wapate burudani, waburudike, mambo yaweze kukaa sawa kabisa.
Kama MC, unaahidi kutokutuangusha?
Yeah. Of course, mimi nawaangushaje kwa mfano?
Umepoa.
Yeah, asante sana.
Karibu sana kwenye party yetu.
Asante basi, mimi niko around.
Haya, karibu sana.
Ah, poa poa poa.
Haya. Tumepata gentleman mwingine, karibu.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Wenceslaus John Mushi, ila kwenye jina la biashara najiita Sweet Mangi Cosmetics.
Wow, Sweet Monkey. Moja ya sponsor wa leo.
Ndio.
Nini kimekuvutia kusponsor party yetu?
Kilichonivutia ni Pendo mwenyewe.
Ndio.
Pendo mwenyewe ni mshikaji wangu wa muda mrefu sana.
Okay.
Hivyo nimeona sio vibaya nikimsapoti kwenye jambo lake hili la birthday dinner. Ndio maana nimekuja kushiriki muda huu.
Haya, katika ulivyo sponsor umetegemea vitu vingi. Matarajio yako makubwa katika usiku wa leo ni nini zaidi?
Matarajio yangu ni kufahamiana na watu zaidi na zaidi.
Ndio.
Ndio.
Na unawaambia nini watu wengine ambao hawajasponsor party kama hii? Nini ambacho watapata baada ya kusponsor kama ulivyofanya wewe?
Ni kuondoa uoga tu kwa sisi wafanyabiashara ambao ni chipukizi, tunahitaji kuondoa uoga ili tuweze kufika juu. Kwa hiyo mshikaji wangu Pendo huyo aliniambia kabla ya kuwa sponsor alinishauri vitu vingi kuhusu biashara, maana naye pia yuko kwenye biashara, yupo saluni, mimi nipo kwenye cosmetics.
Ndio.
Akanishauri, nikavutiwa, nikaingia.
Sawa, karibu sana usiku wa leo.
Asante.
Tarajia mengi kutoka katika kwenye party. Enjoy, lakini pia tutajifunza. Karibu.
Asante, nimefika.
Asante.
Haya haya.
Karibu.
Asante.
Umependeza.
Asante mwanangu.
Umependeza sana.
Asante.
Unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Mama Nodi.
Mama Nodi, wewe ni participant au ni sponsor katika party yetu?
Mimi sasielewi nisemeje. Mimi hapa, huyu hapa ni mdogo wangu kutoka mimi yeye.
Okay, party yetu. Oh, wow, karibu sana. Unatarajia nini kwenye party yetu ya leo?
Yaani pati ya leo natamani Mungu atusimamie, atupiganie, tuimalize salama. Mdogo wangu Pendo, tunamshukuru Mungu siku yake ya kuzaliwa leo.
Jamani, karibu sana. Kuna vingi humu ambavyo vinaendelea katika usiku wetu wa leo. Utapenda kujifunza nini zaidi kutoka katika party yetu?
Mimi nitapenda kujifunza mambo mengi. Napenda kujifunza, yani watu tupendane, tuwe na upendo, tuwe na amani. Yaani katika tukiwa kwenye shughuli kama hizi tupendane sana.
Ya, karibu sana mama. Umependeza, nani amekuvalisha? Okay, Diana umependeza sana.
Ana. Asante.
Karibu katika dinner party ya Pendo.
Thank you.
Okay, usiku wa leo nini kimekuvutia kuhudhuria party yetu?
Well, I was invited. Nimealikwa, ni dada yangu, ni rafiki yangu, naenda saluni kwake, so hiyo tu nimekuja kumsherekea.
Okay, na wow, hongera sana.
Asante.
Okay, na unategemea nini zaidi katika party yetu ya leo?
I think just having good time.
Oh.
Uh-huh.
Kutakuwa na pia na wafanyabiashara wengi, utapenda kupata connection nao pia?
Obvious, if it's somewhere people can connect, basi tuna connect.
Karibu enjoy katika party.
Asante.
Amekuvalisha nani? Umependeza sana.
Oh, nina designer jamani, my sister.
Hongera sana.
Asante.
Karibu katika party ya Pendo, lakini pia karibu Vastly TV.
Asante.
Okay, enjoy your night.
Jioni njema. Thank you.
Karibu sana. Tunaye mama yetu mwingine amehudhuria, amependeza. Mama, hongera.
Asante.
Unaitwa mama nani vile?
Mama Diana au Mama D.
Karibu Mama D.
Asante.
Umependeza sana. Usiku wa leo nini kimekuvutia kuhudhuria party yetu?
Tumekuja kumfurahia mdogo wetu, kushereheka naye, lakini pia naona ambavyo watu wamependeza, ukumbi umependeza, tumependeza wote kwa ujumla
Ndio. Hongera sana. Vipi mazingira yamekuvutia?
sana sana sana. I wish na mimi niwe na shughuli nije nifanye hapa, ni mahali patulivu sana.
Utulivu?
Huwa napita mchana, lakini sikuwahi kufeel kama usiku inakuwa pako namna hii nilivyopaona saa hizi.
Hongera. Ndio. Kwa umeenjoy mazingira na umeenjoy party pia.
Yes, sana. Yes.
Okay, unategemea nini katika biashara yako na lakini pia unakutana na wafanyabiashara wengine? Nini mategemeo yako zaidi kupitia party?
Mategemeo yangu ni kujifunza zaidi, hasa kwa Pendo. Ni binti mdogo namuona kuliko mimi, kwa hiyo nahitaji kujifunza vingi zaidi kutoka kwake.
Ndio. Ndio.
Mimi ni mpambanaji, nafuga
Ndio.
kuku wa kienyeji, wa kizungu.
Ndio.
Yes.
Hongera sana mama mpambanaji.
Asante.
Karibu sana, enjoy your party.
Thank you.
Okay, karibu.
Okay, bye.
Bye. Tunaye tajiri mwingine usiku wa leo ameupita katika red carpet yetu. Tajiri umewaka.
Asante.
Unaita nani tajiri yangu?
Naitwa Pendo Designer.
Wow, Pendo Designer, karibu sana.
Asante.
Nini kimekuvutia kuhudhuria party yetu ya Beauty Pendo?
Pendo ni rafiki yangu, ni wajina wangu.
Namesake.
Hivyo tuko kumsupport.
Ndio. Una matarajio gani kwenye party yetu ya leo?
Nategemea makubwa kama hivi mnavyoona.
Ehe. Vipi mazingira yamekuvutia?
Haya yamenivutia.
Party yenyewe.
Aya, namsubiria bibie, namsubiria.
Hongera sana. Karibu sana.
Asante.
Karibu pia Vastly TV.
Asante. Asante.
Enjoy your party, enjoy usiku wako.
Asante.
Karibu sana. Pia tuko na madamu wetu mrembo mrembo amehudhuria usiku wetu huu wa Beauty Pendo Saloon Dinner Party. Madam, naitwa nani?
Naitwa Paris Jackson.
Karibu sana madam. Wewe unajihusisha na biashara gani?
Biashara ya chakula.
Unaweza kuielezea kidogo biashara yako na inapatikana wapi ili wateja wako wanaokuangalia kupitia Vastly TV waweze kujua?
Biashara yangu inapatikana Morogoro mjini hapa hapa, karibia na roundabout ya Sua. Ndio hii hapo inaitwa PJ Food Services.
Huyu jamani ni moja kati ya masponsa yetu. Nini kimekuvutia zaidi kusponsor party yetu hii ya leo? Umekuwa na matarajio gani makubwa mpaka umeweza kusponsor?
Kwa sababu kwanza ni kitu ambacho kimetokea Morogoro kwa mara ya kwanza, kukutanisha wafanyabiashara mbalimbali, kuweza kushare experience mbalimbali, kwa sababu Morogoro ni mji mdogo na kila mtu anafanya biashara.
Ndio.
Lakini tumekuwa hatujuani, tunajuana tu ile kwa mazoea kwamba namfahamu fulani namfahamu fulani, lakini kujuana in perspectives kwamba anafanya biashara gani, anajihusisha na nini, nikitaka kitu fulani nimtafute nani, tumekuwa tufahamiani. Kwa hiyo namshukuru sana Pendo ku host events kama hii, na ndicho kilichonisukuma sana kuweza kusponsor event hii.
Hongera sana madam.
Asante.
Kwa usiku huu wa leo unahisi party kama hii ina mchango gani especially kwa wafanyabiashara wadogo?
Ina mchango mkubwa sana kwa kweli, na nashukuru kwa kila mtu ambaye amechangia kuwepo kwenye usiku wa leo, kwa sababu ukiangalia hizo sponsors hapo ni watu wengi ambao wengine nilikuwa siwafahamu mwenyewe binafsi, na wewe pia labda wao walikuwa hawanifahamu. Kwa hiyo nasema ina mchango mkubwa na positive kwa Morogoro nzima kwa kweli. Ninaona Morogoro ikibadilika na naamini it's for the best.
Asante sana. Huyo alikuwa madamu wetu. Madamu, asante kwa kutufuatilia.
Asante.
Endelea kuenjoy party, lakini pia endelea kutufuatilia kupitia Vastly TV.
Asante na
Karibu sana kwenye party, enjoy.
asante.
Mwetu mrembo mrembo, madamu wetu umepoa. Karibu.
Asante mama.
Unapoa
Mzima my dear za wewe.
nzuri, unaitwa nani?
Naitwa Imelda Mwakyusa.
Karibu sana.
Asante sana.
Umependeza.
Nashukuru sana.
Amekuvalisha nani?
Amenivalisha Nesta Collection.
Wow, Nesta Collection, hongera yake. Nguo imekaa mahala pake.
Yeah.
Okay, usiku wa leo nini kimekuvutia kuhudhuria party yetu?
Cha kwanza kilichonifanya nikahudhuria pati hii kimojawapo ni kwa sababu tunakutana wafanyabiashara mbalimbali, na lengo kuu ni kuwakutanisha wafanyabiashara, kuweza kubadilishana mawazo, kuweza kubadilishana mawasiliano ili kuweza kuboresha zaidi biashara, kuendelea kukuza na kutanua soko.
Nzuri sana. Unaionaje party mpaka muda huu?
Abe?
Unaionaje party yetu mpaka muda huu?
Mpaka sasa hivi naona inaenda vizuri kwa sababu kamati imefanya kazi yake vizuri kabisa, na kama ambavyo unaona wageni waalikwa wanavyoingia mahali hapa. Watu ni wengi na wanaingia na kupendeza sana.
Sawa, karibu sana madam.
Asante.
Enjoy party yako.
Nashukuru, nafurahi.
Asante. Anakuja gentleman mwingine usiku huu wa leo katika red carpet. Karibu.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Juma.
Juma.
Yeah.
Unajishughulisha na nini Juma?
Mimi najishughulisha na kazi yangu za ufundishaji, ni trainer.
Okay. Kwa usiku huu wa leo nini kimekuvutia kuhudhuria usiku huu wa Beauty Pendo?
Kilichonivutia mimi ni vitu vingi sana, ila nitaelezea tu kimoja kwa sababu mtu ambaye alionialika hapa ni kama ndugu yangu, familia moja. Yeah. Kwa hiyo mimi nimependa mwaliko wake jinsi alivyonialika, na mimi pia nimefurahi kuja kumsupport ndugu yangu Pendo. Yeah, ndio maana nipo hapa.
Usiku wa leo nini matarajio yako wewe kama mfanyabiashara lakini pia katika party ya Pendo ndugu yetu?
Matarajio yangu mimi nataka nikute labda vibe la kutosha, watu wanafurahi, wanaenjoy, pia kubadilishana mawazo, kukutana na watu ambao hatujuani nao hivyo. Yeah.
Okay, asante sana. Karibu kuendelea kutufuatilia kupitia Vastly TV.
Na asante.
Enjoy party.
Asante sana.
Asante sana.
Sawa.
Pia tunaye mrembo wetu usiku huu wa leo, madamu mrembo mrembo, karibu.
Nashukuru.
Unaitwa nani madamu?
Naitwa Pendo.
Oh, Pendo, namesake wa birthday girl wetu.
Yeah.
Okay, wewe unajishughulisha na nini?
Mimi na mwajiriwa wa Ranswani, pia ni mfanyabiashara wa vitu vya mazoezi online.
Sawa, hongera sana. Kwa usiku huu wa leo, una nini kimekuvutia zaidi kuhudhuria party hii ya wafanyabiashara zaidi?
Kilichonivutia zaidi ni mkusanyiko wa wafanyabiashara wote Morogoro. Matumaini yangu au mategemeo yangu, tutaungana, tutashirikiana zaidi ya tunavyoshirikiana na kusapotiana pia.
Hongera. Apart from kuenjoy, nini kingine zaidi ambacho unatarajia kukikuta ndani ya party?
Nategemea kukuta vibe la kutosha kwa sababu najua kina Pendo hatunaga jambo dogo.
Kabisa. Hongera sana. Unaionaje party mpaka muda huu?
Yaani iko poa, iko poa, yani inaendelea vizuri. Wajitahidi tu waingie ingia, tutawasimulia kwa kweli.
Karibu sana. Unamwambia nini mtu ambaye hajafika mpaka muda huu?
Kwa kweli amepitwa na mengi, hatutamsimulia. Azingatie, hatutawasimulia.
Hiyo hatutasimulia, tupige mstari.
Hilo wazingatie, walipigie mstari sana sana sana.
Sawa, karibu sana. Enjoy kupitia Vastly TV. Enjoy the party pia.
Nashukuru.
Haya, enjoy, bye. Bye. Okay, tunaye mrembo wetu mwingine, dada yetu mrembo mrembo usiku huu wa leo. Karibu.
Asante.
Unaitwa nani dada?
Naitwa Judith, ni wakala wa bima Morogoro mjini.
Ndiyo.
Ni wakala wa bima, naitwa agency yangu inaitwa Daof Insurance Agency. Nahusika na masuala ya bima, bima za magari, bima za nyumba, pikipiki, of course bima za vyombo vya moto kwa ujumla.
Kwa usiku huu wa leo wa Beauty Pendo Dinner Party, nini unatarajia baada ya kukutana na wafanyabiashara wengine katika siku ya leo?
Natarajia mengi sana, kwanza kufahamiana na watu, kujenga network yangu ya kazi. Yes.
Unahisi kukutanisha wafanyabiashara kama hivi ina msaada sana kwenye biashara yako?
Yani ina msaada mkubwa sana kwangu, maana mimi kazi yangu ya bima, bima ni watu na bima ni watu kama ninavyosema.
Ndio.
Kwa hiyo lazima nikutane na watu, niongee na watu, nizungumze na watu. Hata kama ukiwa nje ya hapa pia unaweza ukapata huduma. Yes.
Hongera sana. Unaionaje party mpaka sasa hivi?
Ah, iko vizuri, napendeza sana.
Okay, unahisi utaenjoy sana? Sawa, karibu sana. Enjoy usiku wetu wa leo.
Asante jamani, karibuni sana. Agency yangu iko Morogoro mjini, maeneo ya Mtawala opposite na Machinjioni. Karibuni sana.
Asante. Enjoy pia kupitia Vastly TV.
Asante sana.
Asante. Enjoy party.
Aya, thank you.
Thank you. Okay, usiku wa leo tumejaliwa na lovely couple nzuri sana, Mr. and Mrs.
Yasin.
Karibuni sana Mr. and Mrs. Yasini katika red carpet ya Beauty Pendo. Usiku wa leo nini kimewavutia zaidi kuhudhuria party yetu?
Nafikiri kwa mujibu wa Bwana Pendo, huyu ni jamaa yangu sana, mfanya biashara mwenzangu, nimemjua kitambo Morogoro hapa.
Ndio.
Alinipigia simu akaniambia, bwana, kuna event nimeiandaa kwa ajili ya wafanyabiashara. Akaniambia vitu vya msingi vingi ambavyo nimeona vina msingi, lakini pia kibiashara vitatusaidia kutengeneza connection baina ya wafanyabiashara. Hapa tutakutana na wafanyabiashara wengi wa Morogoro, hata kama kuna wengine watatoka sehemu nyingine nje ya Morogoro pia itakuwa vizuri. Kwa hiyo muhimu kufahamiana, lakini pia kupata ukaribu na wenzetu ili biashara pia ziende vizuri Morogoro.
Sawa, wewe unajihusisha na biashara gani hapa Morogoro?
Mimi namiliki kampuni ya General Supply ambayo inahusiana na kusupply bidhaa tu nyingi nyingi, lakini mostly ni electronics, namaanisha laptops, simu na vitu vyote ambavyo vinahusisha stationaries kwa ujumla.
Ndio. Kwa mkusanyiko wa watu kama huu zaidi ya 100, unahisi itakuwa na impact kwenye biashara yako?
Of course, uhitaji wa simu ni mkubwa sana kama unavyoona, uhitaji wa simu ni mkubwa sana, lakini Morogoro ni mji ambao unakuwa kwa kasi. Ukizingatia mji mkuu sasa hivi ni Dar es Salaam, serikali imehamia Dar es Salaam, sisi tupo katikati.
Ndio.
Kwa hiyo mji wetu unakuwa sana na biashara pia zinaenda kwa kasi zaidi.
Ndio. Okay, mandhari ya party unaionaje?
Ni nzuri, ni nzuri.
Imekuvutia?
Imenivutia sana.
Unahisi utaenjoy?
Nimeenjoy, nitaenjoy sana zaidi na zaidi.
Karibuni sana Mr. and Mrs. Yasin. Enjoy the party.
Thank you.
Okay, karibuni.
Asante sana.
Msisahau kutufollow kupitia Vastly TV.
Asante.
Karibuni. Hao walikuwa Mr. and Mrs. Yasini katika red carpet hii ya Beauty Pendo Salon. Endeleeni kutufuatilia kupitia Vastly TV. Usiku wa leo pia tunaye mrembo mzuri sana usiku wa leo. Unaitwa nani?
Naitwa Eva Kimaro.
Eva, umependeza, umevalisha na nani?
Asante. Nimevalishwa na Beauty Pendo, anauza nguo pia.
Oh. Oh, Beauty Pendo kumbe yuko vizuri.
Yeah, yuko vizuri sana.
Okay, nini kimekuinspire usiku wa leo kuja katika party yake?
Ambacho kimeninspire kwanza, Pendo ni rafiki yangu, lakini Pendo amekuwa, mimi nina kituo cha kulea watoto yatima kinaitwa Local Rich Orphanage Center, kipo Tungi Morogoro, na Pendo amekuwa mdau wetu sana, amekuwa akisupport watoto wetu pale.
Ndio.
Tukifanya kampeni za kuwasomesha watoto, kwenye kutusupport kwenye vyakula. Amekuwa mdau wetu mkubwa sana. Kwa hiyo nikaona ni vizuri nikaja kumsupport kwenye siku yake leo.
Hongera sana, you're amazing.
Asante sana, nashukuru.
Okay, usiku wa leo natarajia nini zaidi cha unique kwenye party yetu?
Kwanza nategemea kumuona Pendo akiwa na furaha, lakini pia ku socialize, kukutana na watu tofauti tofauti ili tuweze kufahamiana zaidi.
Sawa, asante sana. Karibu sana usiku wetu wa leo.
Nashukuru sana, asante.
Enjoy.
Thank you so much.
Usisahau kutufollow kupitia Vastly TV.
Hamna shida, nashukuru sana.
Asante. Huyu alikuwa mrembo wetu mwingine ambaye amehudhuria katika red carpet. Amependeza, lakini pia ana orphanage center yake ambayo inakuwa inapata support kupitia Beauty Pendo. Karibuni kuendelea kufuatilia kupitia Vastly TV. Okay, usiku wa leo pia tumefanikiwa kumpata gentleman mmoja. Karibu.
Mambo, naitwa Jobu.
Kwa unaitwa nani? Job, karibu sana.
Unajua ni mzuri sana.
Asante sana, umependeza.
Asante na umpendeza pia.
Asante, unajishughulisha na nini wewe?
Mimi ni nafanya mambo ya urembo, tengeneza nywele, naitwa Jobu Hairstyle.
Ndio. Oh, hongera sana.
Asante sana.
Katika party yetu ya leo nini kimekuvutia zaidi mpaka sasa hivi?
Kwanza setup zote ambazo ziko hapa Nimevutiwa nazo, ni nzuri, wamejiandaa vizuri sana. Kwa hiyo na imani kwamba nitapata kitu kizuri muda wote ambao nitakuwepo hapa.
Sawa, kuna wafanyabiashara zaidi ya 100. Unahisi wana mchango gani kwenye biashara yako katika party kama hii hapa leo?
Wakitambulisha tayari unakuwa kuna watu watashika simu, watakuwa wanachukua video, kuna yani kama hivyo sawa. Kwa hiyo kuna ile namna kwa tutakuwa tunapushiana kwa sababu kila mtu kwenye mtandao anataka kujua alikuwepo nani, nani, nani. Kwangu mimi watu wangu watamjua Pendo, watamjua kila mtu ambaye yuko hapa. Na mtu mwingine ni hivyo hivyo pia watajua kwamba kulikuwa na watu gani, watamjua Jobu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho nakifurahia kukiona na najifunza pia.
Sawa. Hongera sana kwa kuhudhuria party muhimu kama hii.
Asante sana.
Enjoy your party.
Asante. Mnaitwa nani?
Hajra, sisi tunaitwa Vastly TV.
Okay, nitawafollow muda sio mrefu.
Tufollow sana.
Asante.
Asante. Huyo alikuwa gentleman mmoja ambaye amehudhuria katika red carpet yetu ya leo. Muendelee kufollow kupitia Vastly TV. Asante. Okay, usiku wa leo pia tumefanikiwa kuwa na gentleman mmoja smart. Hii party ni ya watu smart. Naitwa nani smart people?
Naitwa Dr. Sungura.
Asante sana. Wewe unajishughulisha na nini?
Mimi ni afisa misitu ambaye ni mmiliki wa kampuni ya Forest Life Company Limited ambayo inapatikana hapa Morogoro na kazi zake ni nchi nzima. Yeah, ambazo shughuli zetu sisi ni upandaji wa miche ya miti ya mbao, matunda na vivuli. Pia tunafanya landscaping kwenye maofisi na nyumba pia roundabout.
Katika party yetu hii ya leo ambao umehudhuria, watu wako zaidi ya 100 na zaidi. Nini ambacho kimekuvutia wewe kuja kuhudhuria party kama hii?
Cha kwanza kilichonivutia ni kwamba mtu ambaye ameandaa hii ni mtu ambaye tunashirikiana kwenye mambo mengi, maana ni mwanaklabu wetu wa gym, pia ni mhamasishaji mkubwa. Kwa hiyo sijaona kwamba kuna sababu ya mimi kubaki nyumbani na kutokuja hapa kuweza kumuunga mkono.
Matarajio yako baada ya hii party?
Matarajio baada ya hii party ni kwamba natamani watu wote waweze pia nami kunifahamu ni nani na ninafanya nini hapa katika mkoa wa Morogoro.
Unamwambia nini mtu ambaye hajafika usiku huu wa leo?
Ninachomwambia ni kwamba hatuwezi jua ni kwa sababu zipi ambazo zimempelekea mpaka asifike hapa, ila ni mengi na makubwa ambayo ameweza kuyakosa kwa kutokufika katika eneo hili hapa.
Sawa, asante sana. Enjoy the party.
Yes?
Enjoy party.
Yeah, na enjoy, nashukuru Mungu.
Okay, pia usisahau kutufollow kupitia Vastly TV.
Hamna shida, thanks sana.
Karibu sana.
Nani?
Okay, alikuwa gentleman mmoja ambaye anajihusisha na shughuli za misitu. Pia amepita katika platform yetu ya Vastly TV ambao amepata kujifunza mengi sana kupitia red carpet yetu. Karibu. Okay, usiku wa leo tunaye pia mrembo madam, karibu.
Asante sana.
Unaitwa madam nani?
Naitwa Asha kwa jina la biashara, natambulika kama Agogo Outfit Store.
Okay, umependeza sana madam. Amekuvalisha nani?
Asante sana. Kwa kuwa mimi ni Agogo Outfit Store, basi nimejivalisha mwenyewe kuanzia chini mpaka juu.
Agogo, umejua kujivalisha, nguo zimekaa mahala pake.
Asante sana.
Okay, usiku wa leo nini kinakuvutia zaidi katika party hii?
Ya, unajua kama Morogoro hatujazoea sana kuwa na vitu kama hivi, sawa eh? Kwa mimi ni mara yangu ya kwanza, sawa. Nimefurahi sana kupata mwaliko huu na nitafurahia vitu vyote vitakavyoendelea humo ndani.
Sawa, matarajio yako kwa sababu hapa kuna watu zaidi ya 100. Nini matarajio yako kibiashara lakini pia kimaisha ya kawaida?
Matarajio yangu ni kupata connection zaidi za kuhusu biashara. Najua kuna wauza nguo wengi, kuna watu tofauti tofauti. Hii pia nimekuwa ni sehemu nzuri sana ya sisi wafanyabiashara kukutana na kujuana zaidi.
Asante sana, enjoy party yako, enjoy usiku wako wa leo.
Asante sana.
Umependeza.
Asante sana.
Okay, endelea kutufuatilia pia kupitia Vastly TV.
Asante sana.
Asante. Okay, huyu alikuwa Madamu Wagogo, amependeza sana usiku wa leo. Karibuni. Okay, unaweza kuielezea kidogo GM Hotel?
GM Hotel ni sehemu ambayo ni nzuri, ni hoteli ambayo iko ni ya wastaarabu. Tuna maeneo kama matatu hivi. Tuna restaurant, tuna bar garden na tuna top roof bar ambayo soon tunaenda kuifungua upya, maana kidogo tunafanya marekebisho kidogo kwa ajili ya kuifungua upya na kuweka huduma ambazo zitakuwa ni bora kwa ajili ya wateja wetu. Kwa hiyo tunakaribisha wateja wote GM Hotel, members wote ambao watakuwepo hapa na wale ambao hawapo, ambao atakayeniona, atakayepata tangazo hili waje GM Hotel kwa ajili ya kurefresh mind na kupata vitu vizuri kama tunapata leo hapa.
Kwa party kama hii hapa wafanyabiashara, unamwambia nini mtu ambaye hajafika usiku wa leo?
Kwa kweli japo sijafika huko ndani, lakini nahisi kama kuna mtu alialikwa hajafika, atakuwa anakosa vitu vingi.
Kuna fursa ambazo atazikosa, connection, kujuana na watu na kupata fursa za kibiashara.
Sawa. Asante, enjoy party yako ya leo, enjoy usiku wako, lakini pia usisahau kutufollow Vastly TV.
Asante, asante sana.
Wakaribishe watu GM Hotel.
Karibu jamani, nawakaribisha wateja wote, watu wote ambao wananiona wakaribia GM Hotel. Kuna watu wengine wako Morogoro lakini hawajui GM Hotel.
Sawa.
Wakija GM Hotel nadhani watapata experience tofauti.
Ndio.
Nawakaribisha sana wateja wote, karibuni GM Hotel.
Sawa. Asante, huyo alikuwa ni mteja wetu kutoka GM Hotel na yeye anahusika katika party yetu ya leo. Samahani, jina?
Jina langu ni Malia Kishayo.
Marian Shayo aka GM Hotel mwenyewe. Asante sana, enjoy party ya leo.
Asante sana, shukuru kwa ukarimu pia.
Asante, karibu. Asante pia. Usiku wetu wa leo pia tumefanikiwa kuwa na madamu mrembo sana. Madam, karibu.
Asante.
Unaitwa madam nani?
Naitwa Jacqueline.
Jacqueline, karibu.
Asante sana.
Jacqueline, unajishughulisha na nini madam?
Na duka la vinywaji, tunauza vinywaji vya aina vyote, wine, beer, whisky, kila kitu.
Okay. Kwa usiku wa leo, nini ambacho matarajio yako katika ukuaji wa biashara yako?
Naiona biashara yangu ikifika mbali, ikipiga hatua, kwa sababu leo tunakutana wafanyabiashara mbalimbali kwa ajili ya kujuana, kubadilishana mawazo hivyo na kupeana idea mbalimbali.
Sawa, katika usiku huu wa Pendo, nini kimekuvutia zaidi katika pati hii?
Kwanza kabisa, ukiachana na urafiki ambao niko nao na Pendo, ni mtu mzuri sana. Kila kitu kimenivutia, mandhari mazuri, maandalizi mazuri, amejitahidi.
Hongera sana.
Asante.
Unategemea kuenjoy nini zaidi kwenye pati hii?
Kikubwa naitegemea sherehe itaanza salama na kuisha salama, tutafurahia wote.
Sawa, enjoy.
Asante.
Karibu pia kutufollow Vastly TV.
Asante.
Enjoy the party.
Aya.
Haya, tulikuwa na madamu wetu Jacqueline, amependeza sana usiku wa leo, lakini pia anaingia ndani kwa ajili ya kuenjoy party yake. Endelea kutufuatilia kupitia Vastly TV. Okay, usiku wa leo katika red carpet tumekuwa na baba yetu. Baba, karibu.
Asante.
Unajulikana kama?
Naitwa Mr. Sound Morogoro, tunadili na kufunga redio za magari, accessories zote za magari. Yaani sisi ndo wataalamu tunachezea magari.
Ndio.
Ndio.
Okay, Mr. Sound, unaweza kuelezea biashara yako kidogo?
Ndio tunauza seat cover, carpet, yani especially Mr. Sound, yani tunadili na accessories za magari, kufunga miziki ya magari, pia ni chuo.
Ndio.
Kuna vijana wanatoka VETA, kuna watu wanatoka, kuna wanafunzi wa VETA kama wawili na kuna wanafunzi wengine wamemaliza SUA.
Ndio.
Yani ni kwamba wakija pale ofisini pamoja sisi na kuuza accessories za magari, pia tunawafundisha vijana ambao yani ambao hawajapata sehemu pa kujishikiza. Kwa hiyo tunaajiri pale, wanafanya kazi, tunawapa ujuzi pia.
Kwa usiku huu wa leo kuna watu wafanyabiashara wengi sana katika pati. Nini matarajio yako kutoka katika pati hii katika ukuaji wa biashara yako?
Hapa kuna kina mama wengi, kina baba wengi pia.
Nipende kumkaribisha moja ya sponsor ambao pia wameweza kuandaa shughuli yetu jina leo. Wanaitwa Mabango Print, mwakilishi wa Mabango Print popote ulipo tafadhali usogee hapa mbele.
Ni fursa kwetu kutokana na sisi waga tunadili na magari, na kama unavyoona magari yalivyojaa nje. Na wote lazima wapite ofisini kwetu. Kwa hiyo na hawa pia yani tumeconnect kitu ambacho kitaenda kutukutanisha pia baada ya hapa kupeana namna moja au nyingine katika kufanya kazi.
Sawa. Na pati yetu unaionaje kwa ufupi?
Mmetisha.
Ehe.
Yani kama ni viwango
Ndio.
VIP. Kwa hiyo mmetisha.
Asante, enjoy party.
Asante sana.
Karibu pia kutufollow Vastly.
Hii Varsity mpo vizuri.
Meneja wa
Ndio.
Mpo vizuri kuanzia maiki nini, mpo vizuri.
Mabango Print anaandika sawa. Nipende kumkaribisha meneja wa Vastly TV.
Utakuja
Asante sana.
Huyu ndio pia mmoja ya sponsors
kuwa follow. Vasti TV mpo vizuri sana.
Asante sana.
wetu jioni leo.
Huyu alikuwa Mr.
Tafadhali meneja wa Vastly
Sound akiwa naye anaenjoy katika red carpet yetu usiku wa leo. Endeleeni kutufollow, asante.
mlete namna hiyo.
Okay. Baada ya kusubiri kwa muda mrefu, hatimaye amefika mwenye shughuli yake, mwenye dinner party yake. Pita kwa huku madam. Madam Pendo, Pendo Beauty mwenyewe ndo huyu hapa, karibu sana.
Asante.
Umependeza mno.
Asante.
Unajisikiaje usiku wa leo?
Furaha sana sana.
Ehe.
Nasikia furaha kuona wageni waalikwa, kuona marafiki zangu, kuona ile ndoto yangu ambayo nimeifikiria inakuja kuwa kweli.
Ndio. Ndio. Kwa ambaye hakutambui kwa jina lako, majina yako kamili.
Kwa jina langu naitwa Noela Godfrey Ngoi, lakini pia kwa jina la biashara najulikana kama Beauty Pendo Saluni.
Ndio. Ndio.
Ya ndo mwandaji wa event.
Ndio.
Ya nimefurahi sana kuwaona wote.
Wewe kama Beauty Pendo umefanikiwa kuwakusanya wafanyabiashara karibia 100 ndani ya Morogoro. Unajisikiaje yani kwa kufanikisha hilo?
Najisikia furaha sana sana na ninafurahi kwa sababu wameniitikia sana. Yaani ni furaha yangu kuwaona, ni furaha yangu kuona nani anajua nani anafanya nini. Yaani kikubwa ni connection na kubadilishana biashara.
Hongera sana katika usiku huu wako wa leo, matarajio yako makubwa sana ni yapi?
Matarajio yangu makubwa ni watu kufahamiana, lakini pia kupata wateja wapya na pia kuweka alama katika hili tukio.
Ndio. Ndio. Hongera sana kwa kutimiza umri mpya, lakini pia kwa usiku huu wako wa leo ambao umeshine sana. Hongera sana Beauty Pendo.
Asante.
Enjoy your party.
Thank you.
Hongera mami.
Thank you.
Asante sana. Huyo ni Beauty Pendo mwenyewe ameingia katika dinner party yake. Tuendelee kufurahia usiku wake. Karibuni. Kwa upande wetu sisi kama Vastly TV, kwa upande wa red carpet hatuna la ziada mpaka kufikia hapa. Wageni wote ambao wamefanikiwa kupitia red carpet yetu wamepata ka interview kadogo ka kuvutia, lakini pia kwa kuwafanya wajisikie huru kuingia katika party yetu. Tunawashukuru sana watazamaji wetu, muendelee kutufuatilia kupitia Vastly TV. Karibuni sana usiku wa Beauty Pendo Saluni. Karibuni pia kuendelea kusubscribe, kutufollow, lakini pia kulike page zetu Vastly TV, YouTube, Instagram na TikTok. Muwe na usiku mwema na ufuatiliaji mwema wa vipindi vyote vinavyofuatia kupitia Vastly TV. Asante.